Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa katika halqa yetu na anwani ya halqa ya leo ni kiswa cha Dajjal ni khurafa. Nini maana ya khurafa? Khurafa ni itikadi ama fikra ambayo haina uthibitisho wowote wa elimu ama uthibitisho wa mantiki. Hiyo ndo maana ya khurafa. Kwa hivyo ndo nikasema kwamba kiswa cha Dajjal cha Masihi Dajjali ni khurafa. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyote alivyoviumba hakuna kiumbe bora na hakuna kiumbe ambacho kwamba alichokitukuza kama mwanadamu. Ndio akatuambia walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu ametukuzwa na nini? Yaani kitu gani kilomfanya mpaka awe bora kuliko viumbe vingine? Ni akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata malaika hakuwapatia akili. Malaika ni viumbe ambavyo kwamba viko program, lakini malaika hawezi kupambanua hili ni kitu fulani na ama hiki ni kitu fulani, la abadan. Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa chombo chenye thamani ambacho kinaitwa akili. Akili kama hii alopewa, moja katika kazi kubwa ni kupambanua haki na batili, ni kutofautisha hii ni haki na hii ni batili. Hiyo ndio moja katika kazi ya akili alopewa huyu mwanadamu. Na lau hutoitumia akili kama hiki ama chombo kama hiki, basi wewe na mnyama huna tofauti. Na hivyo ndivyo anavyosema mwenyewe Al-Khaliq, Muumba. Ikiwa hutoitumia hii akili yako, wewe na mnyama hamuna tofauti. Na ikiwa hutoitumia hii akili yako, Mwenyezi Mungu anakwambia wewe utakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hivyo ni chombo kikubwa ambacho kwamba chafaa mwanadamu akitumie hiki kitu kinachoitwa akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anatuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumewaandalia Jahannam wengi, wala sio wachache, wengi, kwa sababu wengi hatutumii akili zetu. Sisi tuko nyuma tu kama ng'ombe. Ukiambiwa unaloambiwa katika jambo la dini, wewe ni sam'an wa ta'an, hutaki hata kufikiria, je, hili ninaloambiwa linakhalifiana na Qur'ani? Hichi kiswa ninachotolewa, je, ni cha kweli, kimo ndani ya Qur'ani? La, abadan. Maadamu ni imamu zaidi ndio anaizungumza ama alozungumza, basi sam'an wa ta'an, tumemfanya kama ambaye ni Mwenyezi Mungu, ni qaulullah, maneno ya Mwenyezi Mungu. La nujadilu, hatumjadili wala hatumkosoi wala hatufanyi lolote, ni sam'an wa ta'an. Na sam'an wa ta'an inafaa kwa Allahu peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran, wengi wala sio wachache, wengi, minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha, wamepewa akili lakini akili kama ile hawaifanyii kazi, hawafahamu lolote. Yani akili iko ni show tu, haina kazi yoyote. Walahum a'yunun la yubsiru, wako na macho lakini macho yao hayaoni, yanaona hapa tu, hakuna idraki yoyote. Na wako na masikio hawasikii lolote. Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama.
Ni kama ng'ombe, ni kama mbuzi, ni kama ngamia, hawana tofauti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akufananisha wewe usiotumia akili yako, wewe na mnyama hamuna tofauti. Na kisha Mwenyezi Mungu akwambia usipotumia akili yako basi wewe ni katika watu wa motoni. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watajuta siku ya kiyama, atasema lau tungekuwa tunasikia, kusikia kwa kufahamu na kutumia akili, basi hatungekuwa ni katika watu wa motoni. Lakini ifalie nini? Hakuna marejeo tena, kwisha. Kwa hivyo ndugu Muislamu, chombo kama hiki kitumie. Kitumie lolote unalolisikia katika mambo ya dini, hakikisha na Qur'an. Umesikia kiswa, umesikia hadithi, umesikia naba, umesikia hukumu, umesikia fatwa, hakikisha na Qur'ani. Je, yamo ndani ya Qur'ani? Yakiwa hamuna ndani ya Qur'ani, mwachie mwenyewe. Mwachie mwenyewe, kwa sababu utakwenda katika upotevu. Dini ni yaliyomo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya kitabu chake, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, kuna mitume hatukukuelezea habari zao, hatukukuelezea viswa vyao. Kwa hivyo ole wako ufuate kiswa ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuelezwa na ukawa mwenye kukiamini. Mwenyezi Mungu atuambia kuna viswa hakumwambia Mtume, lakini viko utavisikia. Na viswa alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam vyote vimo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amwambia ndani ya Qur'ani, na viswa vimo ndani ya Qur'ani alivyomuelezea. Kwa hivyo chochote, kiswa chochote ama maongezeko yoyote ya viswa viliomo ndani ya Qur'ani ukasikia na ukiangalia ndani ya Qur'ani hamuna, basi huyo anamzulia Mwenyezi Mungu urongo ama anamzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atuambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhayna ilayka minha bima auhayna ilayka hadha alquran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi tunakuhadithia viswa ambavyo kwamba ni viswa vilivyo vizuri, na viswa vyenyewe tunakuhadithia wapi? Ndani ya Qur'ani, wala sio nje ya Qur'ani. Ndani ya hiki kitabu, viswa tunavyokuhadithia vimo ndani ya hiki kitabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa wazi anatuelezea kwamba visa vyote alivyomueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vimo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo unapotuletea kiswa ambacho kwamba hakimo ndani ya Qur'ani, wewe sasa unatuletea khurafat. Hizo ni khurafat, huna asli yoyote wala huna uthibitisho yoyote wa kiilmu ambao ni ilmu al-Qur'an kutuambia kwamba haya maneno yako hapa. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la ya'lamu al-ghaib, Mtume hajui ghaib. Kwa hivyo ghaibi zote alizoambiwa Mtume zimetajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Kwa hivyo Mtume hajui ghaibu. Viswa vyote alivyoelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweko. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye kiswa cha Zakaria na Maryam Chini Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama mwisho wa hichi kiswa amwambia dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika wama kunta ladaihim idh yulquna aklamahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kumhadithia Mtume Muhammad kiswa cha Zakaria na Nana Maryam, asema amwambia dhalika min anba'il ghaibi, hizo tunazokuhadithia ni habari za ghaibi, wewe hujui ghaibu, sisi ndo tutakwambia. Ma kunt nuhihi ilaika, tunakuteremshia wahi. Wahi ni hunu. Kwa hivyo visa vyote vya Mtume sallallahu alayhi wasallam vimo ndani ya hiki kitabu. Kiswa ambacho hakimo ndani ya kitabu hicho laisa min indi rasulillahi wa laisa min indillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia nuhihi ilaika wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, wewe hukuweko wakati huo wakipiga hiyo kura. Kwa hivyo hizi ni habari za ghaibu twakuhadithia, na wewe Mtume Muhammad huzijui hizi habari, hujui ghaibu. Kwa hivyo ghaibu yoyote ya Mtume Muhammad ama mambo yoyote ya ghaibiyati, ukisikia kwamba Mtume amesema, Mtume amesema, mambo ya ghaibiyati ni uyangalie yamo ndani ya Quran, yakiwemo ndani ya Quran ahlan wa sahlan. Lakini ikiwa hayamo ndani ya Quran, ujue hayo yote ni iftiraa ala Allahi wa rasulihi, ni kumzulia Mwenyezi Mungu na mtume wake urongo. Hakuyasema wala hawakuyasema. Kwa hivyo ndugu Waislam, kiswa cha Dajjal ni khurafa bidalili min alquran. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyosema, ametupa akili, na akili kama hii ni lazima ufikirie, ni lazima ujiulize maswali. Ikiwa kiswa cha Dajjali ni kweli, kiko wapi ndani ya Quran? Hilo ndio la kwanza la kufaa ufikirie mwanadamu ambaye kwamba ulopewa akili. Ikiwa kiswa cha Dajjal, cha Masihi Dajjal ni kweli na atakuja, wapi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia? Hakuna. Na ikiwa Masihi Dajjali tuambiwa atakuja na wasubiri idhni ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo kwenye hadithi, swali ndugu Muislamu mwenye akili utajiuliza, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutumiliza mtu ili aje atupoteze? La, abadan. Mwenyezi Mungu abadan hatumilizi mtu ili aje kutupoteza. Yani ukikiangalia kiswa cha Masihi Dajjal ni kwamba atakuja na apoteze watu. Je, Mwenyezi Mungu hutuma mtu ili apoteze watu na kisha ampe nguvu na ampe na uwezo na kila kitu ili kupoteza watu? Mwenyezi Mungu anatuambia rusulan mubashirina wa mundhirin, mitume anaowatuma mubashirina ni wenye kubashiria mazuri, wa mundhirina na wenye kuwahofisha watu ili wasiende katika moto. Mwenyezi Mungu hajasema rusulan makirina au khadiina, la, anachokituma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kije kituongoze sisi, lakini sio kwamba alete kitu ili kitupoteze sisi. Haya ni mambo wafaa ufikirie ndugu Muislamu ulopewa akili, na wewe mwenye kutumia akili ama wewe mwenye akili huru, kwa sababu kuna watu wako na akili huru na kuna watu akili zao ni vipofu. Yani wao akili zao ziko tu basi, lakini ni zina upofu akili zao. Kwa hivyo nakwambia wewe mwenye akili ambaye kwamba mwenye akili huru, mwanzo ni lazima ufikirie vitu kama hivyo, utakuta la, haiwezekani. Kwa hivyo utakapokufuru kiswa cha Masihi Dajjal, wewe huenda ukawa ni Kule kukufuru kwa kiswa kama kile ukawa ni mwenye kuingia peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututajia vipi uamini ama vipi mimi nisimame mbele ya watu niwaelezee na kuwahadithia na kuwahofisha na kiswa cha Masihi Dajjal, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukitaja ndani ya Qur'an. Watu wanadhani kukufuru ni kukufuru riwayat, yani unapokufuru riwayati basi wewe ni kafir. La, abadan, ni ukufuru aya za Mwenyezi Mungu unapozipinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ma'al asafu shadid, sahihi imekuwa ni opposite, yani mwenye kupinga riwaya ndiye kafir, mwenye kupinga aya huyo ndiye muslim, huyo ndiyo muislamu wa kisawasawa. Imekuwa ni hivyo. Lakini ndugu Muislamu, ujue kwamba vita hivi hupigani na yule ambaye kwamba alosimama na Qur'an, bali unapigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aloamrisha tukifuate hiki kitabu wala tusifuate vitabu vingine. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivyo vitabu vyote mnavyofuata viko na ikhtilafu, hiki hakina ikhtilafu kabisa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu atuambia wa hadha kitabu, hakusema wa hadhihi kutub, la. Hata mtoto mdogo anaelewa, wa faslu thalith ataelewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wa hadha kitabun, hakusema wa hadhihi kutubun, la. Fattabi'uhu, tukifuate hiki hiki. Mwenyezi Mungu hakusema tufuate vitabu, la, kitabu hichi kimoja tu. Fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Rehma iko hapa, wala sio kwenye vitabu vya wanadamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, vita vyako sio vita wapingana na yule ambaye kwamba anaofuata Qur'an, la, vita vyako wewe wapigana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie utaviweza vita vya Mwenyezi Mungu? Ndugu Waislamu, kiswa cha Masihi Dajjal, kama tunavyojua, kiswa kama hichi kimetokana, asili yake kimetoka kwa Mayahudi. Uhakika wa kiswa cha Masihi Dajjal kimetoka kwa Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa kwanza walioteremshiwa kitabu ni Mayahudi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowateremshia hiki kitabu akawabashiria kwamba kutakuja mtume anayeitwa Isa alayhi salam. Na hata kwenye Injili, baada kuambiwa Mayahudi kwamba kutakuja Isa alayhi salam, alipokuja Isa wakamkufuru huyo Isa. Kwenye Injili ikatajwa kuja kwa Isa alayhi salam na kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia wakawa ni wenye kukufuru. Kwa hivyo wamezikufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio Mayahudi wote, baadhi ya Mayahudi. Na sababu ya kumkufuru Isa alayhi salam, kama tunavyojua kwamba Mayahudi walikuwa wako na itikadi, na mpaka sahihi wako na itikadi hiyo, kwamba wao ndiyo viumbe bora katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Wao Mayahudi peke yao ndio viumbe bora katika viumbe walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Na kisha wanaitikadi kwamba viumbe wengine wote, yani wanadamu wengine wote ambao wasokuwa ni Mayahudi, basi Mwenyezi Mungu amewaumba kwa umbo la kimwanadamu, lakini wao ni hayawani.
Hiyo ni itikadi yao kwamba sisi sote tulobaki ni hayawani, lakini Mwenyezi Mungu ametuumba katika umbo la kibinadamu na ametuumba ili tuwatumikie wao, yani sisi ni watumwa wao. Hii ni itikadi wako nayo mpaka kesho, ila qiyami saa. Walipokuwa wamebashiriwa kuja kwa Isa alayhi salam, wakawa wanamsubiri na kujifakhiri. Lakini alipokuja Isa alayhi salam, ikawa sivyo walivyokuwa wanatarajia wao, kwa sababu alipokuja Isa alayhi salam, na Isa yeye ni Muaramia, Musa alayhi salam alikuwa ni Muibria, ni wote ni Banu Israili. Ni kama kusema huyu ni Mkenya lakini ni Mmijikenda, na huyu ni Mkenya lakini ni Mjaluo ama Mkamba. Kwa hivyo Isa alikuwa ni Banu Israili lakini ni Muaramia, na Musa alikuwa ni Banu Israili lakini ni Muibria. Kwa hivyo alipokuja Isa alayhi salam akawaambia wote kwamba sote tuko sawa, hakuna alombora zaidi ya mwingine. Waliposikia hivyo Mayahudi wakakataa na wakasema hadha kadhab, yani hadha dajjal, yani huyu ni mrongo. Kwa sababu yule waliokuwa wanamtarajia kwamba atakuja awatetee wao na aseme kwamba nyinyi ndo wabora na nyinyi ndo wanadamu na nyinyi ndo muna kheri zote, lakini alipokuja ikawa ni vyengine. Kwa hivyo alipokuja Isa akawaambia nyote muko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mbora juu ya mwenzake. Ndio wakamwambia wakasema hadha dajjal. Wakataka kumuua lakini hawakuweza kumuua kwa sababu wakati ule ilikuwa Mayahudi wako chini ya utawala wa Romania, na mwenye kutoa hukumu ya kuua huwa ni mfalme, sio mtu yoyote. Kwa hivyo wakashindwa kumuua. Lini walitaka kumuua Isa alayhi salam? Isa alayhi salam wakati alitaka kuuliwa, wakati aliposema ma lillahi fahuwa lillahi wama liqaisar fahuwa liqaisar. Wakati aliposema hivyo, mfalme ndo akatoa ruhusa ili auliwe Nabii Allah Isa alayhi salam. Yani alisema kwamba ma lillahi fahuwa lillahi, yani aliwaambia jamani, wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama huyu mfalme Kaisar, huyu ni kiongozi. Kwa hivyo kiwa ni kanuni za nchi ni zituini, lakini wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kaisar aliposikia maneno kama haya, kwa sababu wengi katika Mayahudi na Manaswara wengi walikuwa wakimwabudu Kaisar, wakimtukulia kama ndiye Mungu. Kwa hivyo aliposikia hivyo Kaisar akaona kwamba sasa huyu amekuja kuniharibia huu ufalme wangu, ndio akatoa amri ili auliwe Nabii Allah Isa, lakini hawakufaulu kumuua Nabii Allah Isa alayhi salam. Kwa hivyo kisa cha Masihi Dajjal asili yake kimetokana na Mayahudi kabla ya kutufikia sisi. Masihi Dajjal na imefikiria kuitwa kumuita Mungu, walifikiria kumuita Mungu kwa sababu alikuwa ana sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana yuhyi al-mauta, alikuwa akihuisha mauti, alikuwa akimeza, akipita kwenye ardhi ambayo kwamba ina ukame ilikuwa ikimea, na alikuwa akijua ghaib, mambo yaliyoko, vitu vilivyofitika nyumbani, akiwaambia vitu fulani umeweka nyumbani, vitu fulani umeweka akiba kitu fulani nyumbani, alikuwa akiwaambia. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, ndio wakamtukulia kwamba wale ambao kwamba walimtukulia kwamba Isa ni Mwenyezi Mungu. Lakini kisa cha Masihi Dajjal asili yake kimetokana na Mayahudi, na ndiyo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile hadithi aliposema kwamba tunaposwali tujilinde, tuseme Allahumma inna na'udhu bika min fitnati almasihi dajjal. Haimaanishi twajiepusha kwa Mwenyezi Mungu kwa atakapokuja tujiepushe na fitna yake, la, abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi ili tujiepushe na fitna ya kuamini hiki kiswa cha Masihi Dajjal, wala sio kumwomba Mwenyezi Mungu ili tujiepushe kuja kwa Dajjal, la, ni tujiepushe na fitna za kuamini kwamba kuna Masihi Dajjal atakuja. Hiyo ndio maana na ufahamu sahihi wa hii dua. Sio kwamba wewe waomba dua kwamba Masihi Dajjali fitna yake isikupate, la, bali ni kutoamini, usiamini hichi kiswa kabisa. Hii ni fitna ambayo kwamba iloingia kutoka wakati huo na inaendelea kwa wale ambao kwamba wasiotumia akili zao. Kwa hivyo hiki ndio hakika wa kiswa cha Masihi Dajjal. Halka inayokuja tutazungumzia riwayati ambazo zilokuja kuzungumzia masala ya Masihi Dajjal, tuone tanakudhati, contradiction ziliyoko katika hizo riwayati, ili upate kufahamu kwamba haya maneno ama hiki kiswa hakina asli yoyote ndani ya Quran. Hiki kiswa ni khurafat, ni uzushi na hakina asli yoyote katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja yuko huru, ima uamini kwamba hizi ni khurafat na ima usiamini, ni wewe na Mungu wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha. Haki hii imewajilia, Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kuona kwa kutumia akili basi ni yeye mwenyewe atakwenda kuona kesho siku ya Kiyama, na yule atakuwa na upofu wa akili, yeye haoni bali ni kufuata yasemayo bila kutumia akili yake, basi atakwenda ni ole wake kesho siku ya Kiyama. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa.